Tutaraji mchezo wa aina gani kwa mara nyingine tena?
Mchezaji, mchezo utakuwa ni mgumu kwa kweli, lakini kwa Algeria hapa wamekuja watacheza sana kwa kujiami zaidi, hawatashambulia sana kama ambavyo watu watatarajia, kwa sababu wao mara nyingi wakija kwenye mechi hizo wanakuja kwenye matokeo ya draw au kama wanapoteza wapoteze goli moja, lakini wakishinda inakuwa sona ni mbinu yao kubwa. Kwa hiyo utaraji mchezo utakuwa mgumu na wa kuvutia.
Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu Shadrack Msajigwa. Tupo tayari kabisa kuweza kuletea maelezo ya mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 90 za mchezo huu wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 kule nchini Urusi. Na pana shaka yoyote shughuli ndio imeanza. Haya, jaribu kuanza, timu zote mbili naona kama zimeanza kwa kasi pambano hili ya Stars, timu ya taifa ya Tanzania ikijumuishwa na ile ya Zanzibar nafanya kwa Taifa Stars. Gonga kichwa, anacheza, anaondosha Fauz, peleka tena mpira vizuri kabisa Fauz, mpira unatolewa nje, narushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Ya kama ambavyo mwenzangu Shadrack alivyozungumza hapa, Waarabu wengi staili yao huwa wanapocheza ugenini, pana shaka yote wanajitahidi sana angalau wapate sare ili wanaporudi nyumbani basi shughuli inakuwa pevu. Lakini sasa hivi bahati nzuri wa Tanzania nao wamebadilika, ya mambo yanaweza akawa magumu vyovyote vile itakavyokuwa. Peleka Jaza anacheza mpira huku unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria. Jibu anapeleka tena mpira vizuri na gongo kichwa sasa, jaribu kupita tena Thomas Ulimwengu, peleka peleka, wanapoteza nafasi ile Taifa Stars.
Ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa ile. Thomas Ulimwengu aligongana na akapiga cross. Tumekosa nafasi ambayo kwa kweli tutaijutia baadaye. Nafasi ya wazi kabisa hiyo, yani ilikuwa ni goli ambalo ilihitaji utulivu kwa kweli.
Nafasi kama hizi nafasi kama hizi huwa hazipatikani mara mbili kiwanjani,
Kwa timu yenye ubora kama ile Algeria huwezi kupata nafasi ya wazi kama hiyo.
na makosa ya kizembezembe ya kiwango kama kile huwa nadra sana kutokea kiwanjani. Haya, peleka anajaribu kupita sasa, Samatta hatari anajaribu kuingia huku, lakini tayari anacheza mpira ule. Rais Mobi, mlinda mlango huyu wa timu ya taifa ya Algeria, ametengeneza mzuzu ule kama mtoto mdogo hivi, anaweza akamwangalia haraka haraka usiku, anaweza akaota. Katika ligi kuu ya Tanzania bara wachezaji wetu wengi wameacha kutengeneza hivi vitu muda mrefu sana.
Mchezaji mmoja tu Asbani Tuji zaidi anaweka sana.
Na hata David Burhan sasa hivi yuko majimaji, naye alikuwa akijaribu kuwekaweka mzuzu. Gonga la cheza tena mpira huku yo Arsedi yule, lakini gonga la peleka tena mpira vizuri pembeni huku Riyad, lakini gonga la cheza mpira unaondoshwa, kuja kuangalia tena mpira vizuri, lakini unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Shughuli imeanza haraka haraka. Hata hao Algeria wamekuja kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wanaamini Tanzania na wachezaji wawili wameshiriki ligi ya mabingwa barani Africa, si jambo dogo. Ya
Ndio, na wanafahamu ubora wao kwa sababu wamecheza na ile timu, wamecheza timu ya Algeria, wameitoa, waliwafunga kwenye makundi kwa timu za Algeria. Kwa hiyo wanawafahamu ubora wao, ndio maana ukuta watazuia kwa umakini mkubwa sana.
cheza Kevin Lagonga sasa, Haji Mwinyi Ngwali karibu kupitisha mpira vizuri. Haji Mwinyi, Kevin peleka sasa, anajibu kuna cheza Fauz, lakini anagonga tena Fauz.
Amekutana na msuli wa kutosha. Wachezaji wa mpira wengi huwa wanakuwa walaghai sana, jinsi ambavyo anavyobimbilika yule mchezaji kana kwamba nyoka amemwagiwa mafuta ya taa, na unaweza ukadhani kuwa hawezi kurejea tena kiwanjani. Alikutana na msuli wa Thomas Ulimwengu. Thomas ni mtu ambaye kama unakwenda kukutana naye basi ujue umekutana na mtu ambaye yuko sawa sawa.
Sababu Thomas ana nguvu, alafu yule mwepesi ana nguvu sana, kwa hiyo hapendi kushindwa. Na hiyo huyu kajirusha sana, kajirusha sana. Ni mbinu ya wachezaji, huyu alikuwa anamtafutia kadi.
Yeah.
Ampunguze makali. Kajirusha sana, hajamkuta vile ambavyo anawezekana, kama ulivyosema kwa hapo wachezaji wana ujanja mwingi, akamprovoke referee.
Yeah.
Yeah.
Aya, unaweza ukadhani hawezi kurejea tena kiwanjani, lakini utamwona anarukaruka na kukimbia kimbia baada ya muda mfupi tu. Na takriban juma moja hivi nilikuwa kule Lubumbashi, kocha wa timu ya USM Alger anasema anaamini kwamba wachezaji wawili wa kimataifa wa Tanzania, Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, wanaweza wakawa chachu hata kwa timu yao ya taifa. Alikuwa akiamini kwamba baada ya siku chache tu atakuja kukutana nao katika mchezo huu. Kwa hiyo sina shaka wanafahamiana vizuri pia.
Yeah.
Jaribu kucheza mpira sasa taa hapa, lakini Shomari Salum Kapombe peleka, anacheza mpira unarejeshwa vizuri. Sat Pai, lakini akataa hapa. Ado anajaribu kuangalia tena, kataa, anacheza mpira Himid Mao Mkami. Kimfumo timu zote mbili zinaonekana zinacheza 4-4-2. Hauwezi kuwa na madhara kwa
Hapana, huwezi kuwa na madhara hapo. Sasa ni watazidiana kwenye uwezo binafsi sasa, kwa sababu kuna watu wanne katikati, hii timu ina watu wanne, kwa hiyo ni uwezo wa wachezaji kwa wabunifu na ujanja kubwa zaidi.
haya. Jaribu kucheza hapa, kataa anakuja kuangalia mpira ule pembeni kule, Riyad anadhibitiwa, peleka, anacheza mpira unarejeshwa Haji Mwinyi. Jaribu kuingia, jaza mpira kule, kila gonga kichwa, mpira unachezwa unatolewa nje, kona. Kona.
Tunahitaji umakini mkubwa kwenye, kama nilivyosema mwanzo, tunahitaji umakini mkubwa sana kwenye kuwakaba jamaa, kwa sababu hawa ni watu ambao wanacheza ligi kubwa. Ukiwaachia kama nafasi ambayo tumeipata sisi, watabadilisha matokeo, kwa sababu wanatulia sana kwenye wakifika kwenye maeneo ya kushambulia, maeneo ya mwisho, huwa wanatulia sana ili wapate goli.
Peleka, jaza mpira vizuri kule, lakini anacheza mpira huku. Ya haya, jaribu kupita Thomas Ulimwengu, peleka pale, jaza mpira unakwenda nje, goal kick. Thomas ameshawazoea wa Algeria.
Ameshazoea, lakini tunahitaji utulivu. Tom alikuwa amechukua mpira mbali, kwa hiyo alipofika kwenye maeneo yale ilitakiwa atulie, kwa sababu kulikuwa na wachezaji wenzake wanakuja upande wa pili. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kupiga mpira tu, kwa sababu umetoka mbali, umetumia nguvu nyingi, unahitaji umalizie kwa umakini zaidi, kwa utulivu.
Haya, kwenda juu kabisa, anajibiwa mpira. Lala amekushafika pale, anacheza vizuri kabisa mpira ule unatolewa nje. Nadir Haroub Ali, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hakuna mchezaji yoyote wa timu ya taifa ya Algeria, na mpira unatoka nje na kwa ni goal kick. Algeria wamewahi kutoa kombe la mataifa ya Africa mara moja tu, ikiwa ni mwaka 1991 ya mashindano haya yalipoandaliwa kule nchini Algeria, lakini baada ya hapo wamekuwa pia wakilisaka kombe hili kwa udi na uvumba, na ndio timu pekee barani Africa ambayo imewahi kupata mabao 4 katika michuano ya kombe la dunia. Ikumbukwe katika fainali za mwaka 2014 kule nchini Brazil, wao waliwafunga Korea Kusini mabao 4-2. Pambano limekuwa na rabsha za hapa na pale.
Ya pambano limekuwa na rabsha za hapa na pale. Riyad huyu Fauzi amekuwa mjanja mjanja sana, na sina shaka anamuingiza katika mtego wa kumtafutia mazingira ya kadi Thomas Ulimwengu.
Kama nilivyosema mwanzo, hawa Waarabu ndivyo ndio mchezo wao wakiwa ugenini. Wana mambo kama unajua, ikitokea faul kama hii unaona wanaenda wote, wanapoteza muda pale, muda unaenda na muda huo refa huwa au haufanyi kama ni wa kufidia. Kwa muda unaenda wenyewe wanafanya vitu, akiumia wanaenda wote hadi watawanyike, inachukua dakika moja. Kwa hao ni wajanja wajanja sana.
Haya, jaribu kupita, peleka anacheza huku, lakini Ali Mustafa Mtinge anaudhibiti mpira haraka haraka. Kumbuka huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ya raundi ya pili wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 ya zitakazofanyika huko nchini Urusi. Kama ndio kwanza tu unaungana nasi, matangazo haya yanawajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ya Taifa Stars, timu ya taifa Tanzania dhidi ya Algeria. Mbweha wanamwita mbweha wa Jangwani. Timu zimekuwa zikitumia tumia sana majina haya ya utani ya Haya, Aisa Mandi anapeleka mpira vizuri na gongo anajibiwa huku Mudathir Yahya Abbas pandisha mpira vizuri kabisa huku Fauz, lakini anacheza mpira goalkeeper Rais Mobi.
Sasa ya wanyama.
Thomas Ulimwengu sina shaka anatafuta bao la mapema zaidi. Ya Stars wamekuwa wakifanya mashambulizi yale ya kustukiza,
Hasa wakiwa wakimtumia Ulimwengu, kwa sababu Ulimwengu ana nguvu, ana kasi, anaweza akakimbia na mabeki wawili watatu. Kwa hiyo amekuwa akitumia sana upande wa kulia, lakini tunahitaji kutumia hii nani kwa sasa, kwa sababu wakigundua zaidi wakiziba tutakuwa hatuna njia nyingine zaidi, kwa sababu amekuwa kila nani muda ukimwona Mudathiri akipata mpira lazima amwangalie Tommy yuko wapi ili akimbie akombe nafasi zile. Kwa hiyo ni muda ambao Tom anahitaji atulie tu, ili tupate nafasi ya kutengeneza tupate goli mapema ili tutulie. Pressure iwe kwao sasa.
na hakuna kitu kisichowezekana kilichopo chini ya jua, hapana shaka yoyote. Zinahitajika jitihada kidogo tu angalau, kama wameweza kulifikia lango la timu ya Algeria mapema tu kunako dakika ya pili ya mchezo. Kwa hapana shaka yoyote wanahitaji utulivu tu ili waweze kuweza kufanikiwa kupata mabao haya. Madhambi, mpira unapigwa Ased, lakini unajibiwa tena, unarudi huku. Geuka anacheza Elias Maguli. Mudathir Yahya Abbas anajaribu kupita offside. Wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Tanzania wamekwisha otea.
Ilikuwa ni offside sahihi kwa sababu muda alipopata mpira alichelewa kidogo wakati Faridi ameshawahi kwenye mpira kukimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni offside ya wazi kabisa. Muda alitakiwa apige upande wa pili ambako Maguli alikuwa anakimbia.
Haya, Mesa anapeleka mpira vizuri kabisa juu huku, unajibiwa kwa kichwa moja kwa moja, unarejeshwa kwa mlinda mlango Rais. Huyu ni mmoja kati ya walinda milango mashuhuri na mwenye uzoefu, akicheza kwa kujiamini zaidi. Haya, anarejesha tena mpira huku, sina shaka ya Ased peleka tena, cheza mpira vizuri mbele huku, moja kwa moja mlinda mlango anawaambia wenzake pandeni mbele. Sina shaka kila timu hivi sasa inajaribu kusoma mchezo wa mpinzani. Toka mpira ule nje unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria.
Haya, Nadir rejesha na kataa, anacheza tena mpira vizuri huku, jaribu kupita gonga, anacheza mpira huku, lakini goalkeeper Ali Mustafa Mtinge anaudhibiti mpira ule haraka haraka. Kwa ni moja kati ya shambulizi ambalo hii ni fursa pekee waliipata. Offside. Tayari wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania mara kadhaa wanajikuta wanaingia katika mtego wa kuotea. Mara hii alikuwa ni Elias Maguli yule.
Yeah.
Elias Maguli.
Anatakiwa acheze, tunataka acheze, washambuliaji wetu wanatakiwa wacheze na mstari wa mabeki wa Algeria, kwa sababu mabeki wa Algeria sasa hivi ni wajanja. Ikiwa wameona watu wana speed, kwa hiyo mtu ukicheza na mtu mwenye speed lazima umtegee. Unaona, kwa wanaangalia kabla mpira hujapigwa, wao wanajitoa, inakuwa unajikuta uko kwenye mstari wa kuotea. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie sana wakati mpira unachezwa na mstari wa mabeki walipo, wasikimbie tu.
Haya, Dhambi yuko chini ya Belson Isha yuko chini, alikuwa akijaribu kutaka kuwatoka walinzi wa timu ya taifa ya Tanzania, ambiwa toka nje, usipotezee sana muda. Haya, Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha mpira ule. Kapombe anarusha mpira haraka haraka. Mwinyi Haji Ngwali kataa kule, anacheza mpira. Fauz Gongo anacheza mpira, unatolewa nje. Tarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Haya, mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Fauz gonga kichwa, unarejeshwa. Thomas Ulimwengu. Thomas anawekwa chini, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria, ameweka hapa upige. Haya, linda mlango yuko madhubuti kabisa, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Peleka nyanyua vizuri kabisa, kuna anagonga kichwa, anacheza mpira huku. Peleka tena jibiwa huku, unaondoshwa. Haya, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
Ilikuwa ni free kick nzuri sana wapiga Shomari Kapombe. Sababu mabeki wa Algeria walijipanga vizuri, lakini ambacho nilichokisema tunahitaji utulivu mkubwa sana kwenye hii mechi ili tupate. Ilikuwa haina haja ya Mudathiri kupiga umbali wa mita 40 anajaribu kumfunga golikipa kama huyo. Huwezi, itakiwa tuendelee kumiliki mpira, tuweke mazingira ya kuwafanya wao wapate tabu Algeria, kama ambavyo hadi sasa hivi Taifa Stars wanaonekana wamemiliki mpira vizuri, wanacheza vizuri.
Haya, peleka anacheza ta mpira huku, gonga kichwa, unarejeshwa. Kapombe, Himid Mao, Kevin Tanzania 0 Algeria 0, dakika ya 20 ya sina shaka kila timu inatafuta mwanya wa kuweza kupata bao la kuongoza, lakini bado mambo ni magumu. Ndio tayari mpira ulikwisha toka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria. Nabii ambiwa mpira ulikwisha toka nje, mpira umeanza jaribu kupita huku, Samata peleka gonga mtambao wa panya, unagonga nguzo ya goli, mpira unakwenda nje, na Samata anajaribu kumfata mwamuzi, anaambia imegonga ndani ile, sina shaka ya Shadrack vipi?
Ndo uzuri wa huyu kijana, akipata nafasi ya kufanya kitu ambacho anaamini anaweza kafanya huwa anafanya, anakuwa na maamuzi mazuri sana. Ilikuwa ni nani nafasi ambayo ametengeneza mwenyewe na alikuwa angalau tupate goli, lakini ndo bahati mbaya umegonga mtambaa panya, basi bahati mbaya, lakini ilikuwa ni goli kwa sababu ilishampita goalkeeper.
Sina shaka kazi wanayo Algeria, na hapana shaka wanahitaji kucheza kwa tahadhari kubwa. Mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Mudathir kishaanza haraka haraka, jaribu kupita Elias Maguli, Maguli, Elias Maguli jaribu kupita tena tayari kwa peleka barabara, anacheza mpira unapoteza nafasi ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania. Bado wanaonyesha kwamba Algeria ya hawajatulia katika safu yao ya ulinzi. Karibu kupita, lakini anaambiwa amepewa mwili pale kidogo. Mudathir Yahya Abbas, Abbas, Abbas. Kuna nidhamu fulani hivi ya ukabaji ambayo Stars wanaionyesha ya
Kama nilivyosema, katikati kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Umeona Imidi, Mudathiri wanakaba vizuri, wanajaribu kuwahi kufika kwenye matukio mapema. Ndio maana unakuta katikati hao Waarabu sasa hivi wamekuwa kama tunawazidi vile. Kwa hiyo ni vizuri wanajaribu kuwawahi wasitoe pasi ambazo zile zinaweza kuleta madhara kwa mabeki wetu, kwa mabeki wa Taifa Stars. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wanakifanya.
haya. Peleka na jaza mpira vizuri kabisa huko. Offside. Wanacheza sana mtego ule wa kuotea.
Kama nilivyosema, wanakimbia mashambuliaji wa Taifa Stars wanakimbia kabla hawajaangalia mabeki wa Algeria wako wapi. Na hawa ni wachezaji wazoefu ambao wanajua jinsi ya kucheza na unapomshambulia. Kwa hiyo huyu mchezaji ana kasi, anajua jinsi gani ambavyo anaweza akampata. Ndio maana unakuta tuna muda mwingi Taifa Stars wanakamatwa na offside. Ni offside kama ya 4 hivi.
Ya Mehed Mustafa anajaribu kuwatuliza wenzia akiwaambia tulieni. Sina shaka wanaona kama vile tayari wameshaanza kuwa na wasiwasi baadhi ya wachezaji wenzake.
Kwa sababu tayari sisi tumeshafanya mashambulizi mazuri kama mawili hivi ambao kwa sasa hivi tungekuwa tunahesabu magoli mawili. Kwa hiyo wanaona ana bado Taifa Stars wanashambulia. Kwa hiyo lazima wana wasiwasi, lazima wana wasiwasi kuwa hii ni mechi ambayo hawahitaji kupoteza, ili wakirudi kwao labda wawe wanaenda kucheza kwa kukamilisha nani.
Haya ya narushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Fauza anakwenda kurusha, mlinzi wa kushoto wa timu ya Algeria. Kuja kuangalia, anacheza mpira ule Riyad, mpira unatolewa nje, tarushwa kuelekezwa lango la timu ya taifa Tanzania. Riyad haraka haraka anajaribu kupita na ambaye tayari amechezeka madhambi na mpira ule unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya taifa ya Algeria. Dakika ni ya 25, si Tanzania wala Algeria ambaye tayari amekwishaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Haya, Maguli, Kapombe, Tom, hiyo ni Mbwana Samatta, kataliwa, bado anachezwa mpira huku, tayari ukishatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Algeria. Haraka haraka, Thomas Ulimwengu, Thomas anajaza mpira huku, rejesha tena mpira vizuri, anajaribu kupita hapa Mesri, mpira ulikwisha toka nje ya.
Hatuhitaji kuachia nafasi sana ya kucheza, kwa kuwa tukiachia nafasi ya kucheza ni wazuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja. Ile duel ya kushindana moja moja, wana mbinu, wana nguvu ya mwilini. Kwa hiyo tukiwaachia lazima watatupa tabu sana.
Haya, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Thomas Ulimwengu, Thomas Donga jaribu kucheza mpira huku, Kapombe Preka anacheza, anaangalia Mesli Nabii, jaribu kuwa watulivu sasa. Riyad Nabii, Riyad Elia anacheza tena mpira sasa, Preka angalia sasa, anacheza tena mpira huku Mesli akataliwa hapo, anatoka mpira nje, unarushwa kuelekeza lango la timu ya Tanzania. Mpira unakuwa mwingi, unatoka, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Haraka haraka ya Fauz, mlinzi wa kushoto wa timu ya Algeria, anakwenda kurusha mpira ule, gonga kichwa, anatolewa huku, utarushwa tena. Alia haraka haraka, unarejeshwa. Tanzania wamekaba katika safu ile ya kiungo, wamekaba kila sehemu kiasi kwamba inakuwa vigumu kwa wachezaji wa Algeria kuweza kupitisha ile mipira.
Ni wanafanya vizuri kwa sababu kama nilivyokuambia, kwa tukiwaachia wakijaribu kutukamata katikati, wakikamata Taifa Stars wakishindwa kumiliki kukaba vizuri katikati, tutapata shida kwa sababu ni wachezaji ambao wana ubunifu, wamezoea kucheza ligi kubwa, wana pasi nzuri, wana maamuzi mazuri. Kwa hiyo tukiwaacha katikati na ndio ambapo wanazalishia na pasi zao, itatupa sana shida. Tupa sana shida. Lakini naona wachezaji wa Taifa Stars wanajaribu kuwakaba kwa haraka, kuziba ile mianya yote ambao wanaweza kupitisha pasi za madhara kwa mabeki wao, hasa walinzi au ma midfield wa katikati. Wanajitahidi sana kufanya hiyo kazi hadi sasa.
Haji Mwinyi Haji Mngwali pitisha, anacheza tena mpira vizuri, kuja kuangalia Himid Mao Mkami, Kapombe, Shomari Salum, Kapombe, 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 hatari! Poteza ile nafasi, lakini tayari walikuwa wamekwisha otea wachezaji wa timu ya Tanzania ya
Ile ndio ilitakiwa Kapombe amalizie kazi yake mwenyewe kwa sababu tayari au angempa nadhani alikuwa ni Samata kwa upande wa juu kule, lakini sio Tom tena kwa sababu Tom tayari alikuwa tayari yuko kwenye offside, umeona? Lakini alikuwa anaweza kupiga na kushoto mwenyewe akafunga na ingekuwa goli zuri, au angempa Samata malizie. Maamuzi yake yalikuwa mazuri, lakini alikuwa tayari ameshachelewa kwa sababu Tom alikuwa na kasi zaidi ya mpira. Ndio maana imetokea offside kama hiyo. Lakini ilikuwa ni move nzuri. Kapombe amekuwa na kiwango kizuri kwenye timu yake na sasa hivi anaonyesha na anasaidia mashambulizi vizuri, na ndo kazi ambayo anatakiwa kuifanya kwa kweli.
Haya. Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Anaambiwa pale, hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Ya Nadir Haroub Ali alinyanyua goli ile. Ya mwamuzi amefika pale, ambia punguzeni munkari kidogo, mcheze mpira. Wachezaji wa timu ya Algeria na sina shaka mpaka hivi sasa hawaamini kile ambacho kinachoendelea. Ya
Kwa sababu huwa wanaamini wao, unajua ukiamini kama wewe uko ni bora kuliko wengine ndo ambao wanatokea. Na tukiendelea na Taifa Stars wakiendelea kuwapeleka nyuma hivyo itasaidia sana kupeleka kwao pressure kwao. Wataendelea kuchanganyikiwa, tutapata nafasi. Ni kuwa makini kama nilivyosema mwanzo, nitakiwa tu washambuliaji wetu wa makini kwa sababu tumefika mara nyingi kuliko wao na nafasi zinaonekana. Kwa hiyo inatakiwa zile nafasi tuzibadilishe kuwa magoli sasa hivi.
peleka mpira vizuri kabisa kule mbele, lakini tayari kucheza Thomas Ulimwengu. Thomas anadhibitiwa. Cheza lakini akataa Himid Mao Mkami. Nabii Fereka anajaribu kucheza. Ya haya, narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Algeria. Mara nyingine mtu ukishamzoea sana unafanya unavyotaka. Hatari! Peleka, poteza nafasi ile, mpira unatolewa nje, kona. Shughuli leo wanayo Algeria.
Alifanya, ilikuwa kazi nzuri ya Faridi, kama alivyokuambia mwanzo, ni mchezaji ambaye kwa kweli mimi ananivutia sana. Kafanya vizuri, katoa pasi nzuri ambayo kazi nzuri ambayo Samata alikuwa anaweza kufunga, lakini beki kafanya naye kazi ambayo kwa kweli anastahili kupongezwa beki, kwa sababu ilikuwa ni goli. Tayari Samata alikuwa ameshabeat goalkeeper. Unaona Farid?
Naam.
Yeah.
Hapana shaka hii ndio fursa pekee kwa wachezaji wetu kuweza kujitangaza zaidi kupitia mechi kama hizi. Hii ni moja kati ya pambano ambalo linashuhudiwa na mataifa mengi tu kupitia mchezo huu, ambapo hapana shaka Algeria ni moja kati ya timu ambazo awali nilikujuza kwamba inashika nafasi ya pili katika viwango vya ubora barani Africa, lakini kidunia wanashika nafasi ya 46. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba si timu ya kubeza sana. Cheza Himid Mao, Shomari Salum Kapombe, Kapombe, Shomari Kapombe peleka na jaza, anagonga huko, anachezwa mpira unatolewa nje, kona. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Fauz aliona heri ya lawama kuliko fedhea. Hii ni kona ya pili kwa Tanzania, ila hali Algeria wana kona moja ya goalkeeper Mboi akijaribu kuweka imara ulinzi wake. Peleka jaza mpira vizuri kabisa kule juu, na kona juu kabisa, anagonga kichwa, anatoka tena kwa kona nyingine. Kona nyingine ya mara hii anakwenda kupiga Himid Mao Mkami. Inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Algeria. Jaza tena mpira vizuri juu, la gonga pale, tunakwenda nje kwa goal kick.
Ni kona ambayo tungeweza labda kunani, kwa sababu kona ni nusu goli, inatakiwa tuzitumie sana. Umeona kama Tom pale mpira nani, lakini angekuwa ameruka na kuangalia mpira na kupiga vizuri kichwa.
Alikuwa anaweza kafunga pale kwa sababu alishakuwa ameruka zaidi ya beki.
Na Faridi alikuwa nyuma yake hapa.
Lakini labda Tom angeuacha mpira labda Faridi angeupata, lakini kwa vile alivyogusa Tom ilikuwa ni ngumu sana kwa Faridi kucheza ule mpira kwa sababu tayari ameshampoteza kwenye nani.
Haya, Mudathir Yahya Abbas, Mbwana Samatta, Mbwana jaribu kupita, Farid Musa Maliki, Farid Himid jaribu kupita sasa, hatari ule! Aya, ama kweli ya tunachoweza kusema Tanzania hawana bahati. Tunachoweza kusema kwamba Tanzania wanakosa bahati katika mchezo huu wa leo. Kandanda moja safi sana kama ambavyo unavyoweza kuona ya
Ilikuwa ni move nzuri imetokea kwa Samatta, akaja Farid. Farid akacheza na Maguli nzuri sana, akawekewa vizuri, lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema mwanzo na nitaendelea kusema, tunatakiwa kwa makini kwa sababu hizi nafasi baadaye tutazijutia, kwa sababu wao wakipata nafasi moja kama hiyo ni goal. Yaani kama watapata nafasi kama ambazo sisi tunapata sasa hivi tungekuwa na hesabu tunaongea mengine, lakini sisi hatutulii, tunahitaji kutulia zaidi, tunahitaji utulivu tupate goli.
Haya, jaribu kucheza mpira sasa ya Ali Mustafa Mtinge, tambariza mpira haraka haraka, kataa pale, anacheza, unatolewa mpira ule nje. Thomas Ulimwengu haraka haraka, na ambao umerusha kama embe ya utarushwa tena mpira huu, mara hii kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Dakika ni ya 37, Fauzi anakwenda kurusha mpira ule, mlinzi wa kushoto wa timu ya taifa ya Algeria, pelekwa mpira mbele kabisa huku, naambiwa Elias Maguli umetumia sana nguvu kuliko ya akili katika kutaka kumdhibiti mchezaji yule wa timu ya Algeria Mejan, nahodha wa timu ya Algeria, lakini inaonekana aliudhibiti tu mpira.
Ni foul kwa sababu gani? Yeye yule alivyoanza kuruka Maguli kwa sababu alikuwa chini akampa mkono, ni foul, alitanguliza mkono.
Haya, jaribu kupita tena, cheza mpira huku, tayari goalkeeper ameshafika pale, Mbohi Rais kataa hapo, anapelekwa tena mpira vizuri mbele huku, Nabii anadhibitiwa. Stars wanacheza Al Jihad, wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kila mmoja kwa nafasi yake anajaribu kuonyesha uwezo wake. Hapana shaka hii ndio fursa pekee pia kwao. Mbiwa tayari Riyad alikuwa amekwisha otea haraka haraka, kisha anza jaribu kupita sasa. Farid Musa Maliki, hatari, poteza tena nafasi nyingine ya. Haya,
Ilikuwa kama nilivyokuambia, nitarudia na kurudia tena. Huyu kijana ananifurahisha sana Farid. Anacheza kama ni mchezaji ambaye anacheza, si achezi ligi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana akili, anafikiria, anapiga pasi kwa wakati sahihi. Hii ni assist hiyo. Ni goal. Sema bahati mbaya Samatta sijui kimemtokea nini, lakini ile ni goli. Na nadhani hata yeye atajifikiria mara mbili mara tatu kwa nini kakosa ile goal.
kama wachezaji wa Taifa Stars wangekuwa watulivu mpaka hivi sasa takriban dakika 39 hivi, basi hapana shaka yoyote Africa ingepata habari kwamba kuna nini kilichotokea huko Tanzania.
Yeah.
Ya takriban dakika 39, nafasi takriban 4 hivi ambapo ya Taifa Stars wamepoteza ambazo zilikuwa na uhakika kabisa. Hapana shaka bado wanahitaji utulivu ili waweze kujipatia mabao katika mchezo huu.
Kwa kweli tunahitaji utulivu mkubwa sana. Utulivu mkubwa hasa kwenye sehemu ya kumalizia.
Kwa sababu tumekosa nafasi za wazi kama tatu hivi ambao ni magoli kabisa. Samatta mbili, nani mchezaji mwingine kakosa mbili, Faridi moja. Kwa nafasi tatu ambazo tumekuwa na hesabu saizi ni goli tatu kwa kweli. Kwa ni nafasi ambazo baadaye tutazijutia kwa hawa watu. Hawa watu hawa Waarabu wakipata nafasi kama zile moja, mbili, tatu wanafunga zote.
Haya, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Algeria. Dakika ni 40. Haraka haraka ameshaanza mpira, Tanzania 0 Algeria 0. Kumbuka tu matangazo yanajia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Thomas Ulimwengu, Himid Mao, Tunga la mpira ya haya unatolewa, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya taifa ya Algeria. Ya mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya taifa ya Algeria. Arusha Haji Mwinyi Ngwali gonga la cheza mpira sasa. Jaribu kupita. Hatari! Gol! Poteza tena nafasi nyingine. Lakini ambaye tayari alikuwa amekwisha otea. Shadrack, hii inakuwaje? Wewe umewahi kucheza mpira na hali kama hii huwaga inatokea kiwanjani, ni nini hasa kinachowakumbaga wachezaji?
Ni kiwewe. Mimi nadhani kikubwa hapa nadhani tu wachezaji wote kila mtu ana uchu wa kufunga. Kwa hiyo tunahitaji goli, lakini kikubwa tunahitaji ni utulivu zaidi. Nadhani mwalimu kafanya kazi yake kubwa sana. Timu katengeneza vizuri, unaona timu inacheza vizuri, pasi zinaenda kwa wakati, zinafika. Kwa hiyo swala lilobaki ni wachezaji wenyewe, washambuliaji. Mtu yote anaingia kwenye sehemu ya kumalizia kwenye box. Tunahitaji utulivu kwa kweli tupate goli. Tunahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Goli la ligi bila utulivu.
Haya, Elias Maguli. Maguli peleka mpira ule nje, anakuwa ni goal kick. Na shughuli ipo leo, shughuli ni pevu. Goalkeeper ya Rais Mboi peleka mpira vizuri kabisa mbele huku, hata hapa anacheza tena mpira vizuri pembeni huku. Mwinyi Haji Ngwali, Farid Musa Maliki, Ngwali jaza tena mpira kwa gol! Huwezi kuwa unagaagana huku usile wali mkavu. Ya dakika ya 43 Tanzania wanaandika bao la kwanza. Mara hii ni kazi nzuri ya Mwinyi Haji Ngwali, mlinzi wa pembeni kushoto Shadrack.
Ni kama nilivyokuambia upande wa kushoto uko busy sana, unatoa pasi nzuri kama ulivyoona mpira ule ulianzisha ni Faridi. Faridi akampa nani enyi na nani Elias Maguli yule Azizi, kama nilivyokuambia ni utulivu. Si umeona? Ule ni utulivu, kama angalia golikipa uko wapi kaweka upande mwingine. Kwa hiyo ni utulivu ambao tulikuwa tunahitaji. Sasa hivi tumepata goli, tunahitaji kutulia, kucheza kama walivyokuwa wanacheza na kutengeneza nafasi zingine za magoli.
Thamani ya Elias Maguli inazidi si kwa ligi ya Tanzania bara tu, bali hata katika michuano ya kimataifa. Anawanyanyua mashabiki. Dakika ya 43, Tanzania 1 ya Algeria hawajapata kitu. Hapana shaka dalili zilionyesha tangu mwanzo goalkeeper huyo Adi Rais Cabos Adrian Mboi, mlinda mlango wa timu ya Algeria, haamini nini ambacho kilichotokea. Tanzania 1 Algeria 0. Ya pana shaka yoyote, mambo ni barabara kabisa.
Kwa kweli inatia moyo kwa Taifa Stars. Wamecheza vizuri na hadi kwa sasa, kwa hadi walipocheza sasa hivi kufikia hizi dakika wanastahili kuongoza. Kwa sababu ukiangalia mashambulizi waliopeleka itakiwa kama alivyosema kwa itakiwa tuongoza goli hata tatu. Lakini hata hiyo moja si mbaya kwa kutengeneza kuendelea kuwafanya wawe na uoga wa kucheza kutokujiamini, kwa sababu sasa hivi nao wataendelea kufunguka zaidi, watashambulia. Kwa hiyo itakuwa nafasi kwetu kuendelea kuwashambulia tena, kwa sababu nafasi zitaonekana nyingi zaidi.
Sina shaka Tanzania wanahitaji kurejesha heshima ya miaka ile ya 80 ya dakika moja ya nyongeza, dakika moja ya nyongeza kabla ya kwenda mapumziko katika mchezo huu.
Ya, sina shaka mambo ni barabara kabisa. Anajaribu kucheza mpira ule nahodha ya Mejan kwenda juu kabisa, anajibiwa mpira Mwinyi Haji Ngwali, mlinzi madhubuti ambaye hivi sasa ametokea kuwa mahiri katika kizazi cha sasa. Peleka tena, cheza mpira mbele huku Fauzi anagonga kichwa, naambiwa tayari amechezeka madhambi. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania. Mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Tanzania. Haya, Mejan nahodha wa timu ya taifa ya Algeria amejichola tatu mkono mzima. Ya mara nyingine hawa wachezaji wanakuwa na mbwembwe sana, hususan vile vinakuwa vitisho tu, ukija ukikutana naye basi upate hofu na uoga hivi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Shadrack, tumeshuhudia Tanzania wamepoteza nafasi nyingi sana, ila hali wanatoka kiwanjani wakiwa na bao moja. Unadhani katika dakika 45 za pili nini kitutaraji ama watazamaji wataraji nini katika dakika 45 za kipindi cha pili?
Mi na kikubwa ni kuto kuruhusu goli kwanza, kwa sababu tayari tunaongoza goli moja, itatusaidia sana huko tunakoenda kucheza mechi baada ya siku mbili tatu. Na kingine zaidi ni wachezaji wa Taifa Stars, sasa washambuliaji Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu wanahitaji utulivu mkubwa, kwa sababu wao tayari wale mabeki wa Algeria walishaonyesha uoga kwa kupitia wao. Kwa wao wanaweza katengeneza nafasi kwa wengine. Kwa hiyo unahitaji utulivu mkubwa, lakini kwa nilivyoona walivyocheza, wamecheza vizuri.
Na hapa tunaona mashuti yaliyolenga lango matano kwa Tanzania, ambapo kwa Algeria kuna mashuti ambayo hayakulenga lango manne kwa Tanzania na shuti moja kwa upande wa Algeria. Kona zimepigwa tatu kwa Tanzania, moja imepigwa kwa Algeria. Madhambi mara sita kwa Tanzania, mara tatu kwa Algeria, kuotea mara tano, ila hali pia mara moja kwa Algeria. Na hakuna kadi yoyote ya njano mpaka hivi sasa wala kadi nyekundu. Umiliki wa mpira asilimia 53